Kwenye usiku wa Nandy Festival 2021 tuko na moja kati ya managers ambao wanafanya vizuri sana. Vipi mzee wangu kwanza?
Babu kubwa.
Shwari?
Mia mia.
Zuka mwingi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nini ambacho umetuandalia pamoja na timu nzima ya Sarafina kwenye jukwaa la Nandy Festival 2021?
Sarafina anajulikana kama stage performer mzuri na kazi zake anafanya kiubora. Mimi nadhani kuna makubwa sana anakuja kuyafanya siku ya leo, usiku wa Nandy Festival, na makubwa hayo ndo atakuja kufanya mapinduzi ya wasanii wa kike, kuja kufanya burudani nzuri na isije kaonekana ile picha ya zamani. Wasanii wa kike wanafanya nini nini. So wasanii wa kike sasa hivi wameamua kufanya kazi na Sarafina anakuja kudhihirisha hiyo kwa sababu ilishafanyika na dada zake. So right now anakuja kudhihirisha tu ule ukubwa wake.
Ni mara ngapi Sarafina anapanda kwenye stage kubwa kama hii?
Ni mara ya tatu hii. Hii ni show ya tatu toka aanze muziki wake. So nadhani mtaenjoy. Yeah.
Before ulikuwa na timu nzima ya Marioo, ambapo ulikuwa ni manager wa Marioo. Ikatokea hufanyi tena kazi na Marioo. Maswali kawa ni mengi sana kwamba mmeweza kugombana na Marioo, nini drama zikawa nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Watu tamani kufahamu wewe na Marioo ilikuwaje mpaka sasa hivi hafanyi kazi tena na Marioo? Ni kwamba mligombana kama inavyosemekana, dramas nini na nini na vitu kama hizo.
No, mimi na Marioo ilikuwa ni mikataba ilikuwa ni ya kujirenew kila mwaka, na kwa sababu ilikuwa tumefanya kazi muda mrefu, so tukaweka mkataba wa kujirenew kila mwaka. So mikataba imefika mwisho na tukakaa chini, tunafanyaje manager? Nikamwambia it's okay, wewe unaamuaje? Unaweza kufanya kazi na watu wengine na kazi kaenda. Akaniambia it's okay manager. Okay. Tukaplan yeye aende solo, aende na new team ambayo yupo nayo sasa hivi, na mimi kampuni yangu ilikuwa kutoka mwanzo ya Daddy Entertainment na ina vijana wengi na bado inahitaji vijana. So nikaamua kwa mwaka huu nimsimamie Sarafina na nimtoe na nyimbo yake ya kwanza ambayo kaandika yeye mwenyewe Marioo. Kwa hiyo ni nyimbo kali.
Kwa lakini mpaka sasa hivi na Marioo kuna mahusiano gani kati ya na Marioo?
Actual hatuna mawasiliano yoyote kwa sababu mimi niko busy sana na kazi zangu na kampuni inanitegemea kama CEO. So kiukweli nisiwe mnafiki na nawaomba wasinifikirie vibaya mtu yoyote. Siwezi kumfikiria mtu mwingine wakati na msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo nimefocus sana na Sarafina na msimamo wangu, na watu wengi wanapenda kunijua nasemaga ni focus, focus, focus. Kwa na focus mara tatu. Yeah.
Mashabiki pia wanatamani kufahamu without na Sarafina unafanya kazi na msanii gani pengine kwa sasa hivi?
Hey, hii ni kampuni na wasanii wengi, lakini Sarafina ndo iko mbele sasa hivi. Ndo kioo cha watu wote. Kwa hiyo Tanzania yote sasa hivi watu wa Mwanza, watu wa kwao wanamwangalia wote Sarafina. Tanzania watu, kila mtu anamwangalia Sarafina ndo anafanya vizuri. Yes.
Baada ya kuachana na Marioo, mzee wangu, tukanunua gari ya BMW, gari moja kali ya Kinyamwezi. Mzee wangu, drama zikawa nyingi kwamba umechukua hela, sijui baada ya kugombana, sijui na nini na nini, mikataba kama hivyo, BMW. Kwanza ina thamani ya shilingi ngapi ile gari?
Kwanza nilikuwa na Subaru la kwangu. Nikatoka Subaru nikaja gari ya pili ambayo ni Lava 4. Nadhani wote mlikuwa mnaiona Lava 4 ya kwangu. Right now nipo na BM. So yote ni magari yangu, lakini thamani ya hizo hela sasa hivi magari yote online yapo. Kwa hiyo gari yangu inajulikana ni BM. Kwa mtu anaweza akaangalia na akajua thamani ya hiyo gari. So gari ambayo hela nyingi na wala sio gari ambayo hela ndogo, ambayo kijana yoyote ambaye anapambana usiku na mchana kuhifadhi bukubuku anaweza aka make hela nyingi sana akanunua gari.
Miongoni mwa magari ambayo umenunua, Marioo aliwahi kufanya interview na kusema kuwa aliwahi kukuchangia pesa kwa ajili ya kununua hayo magari. Je, ni kweli?
Sio kweli, sio kweli kabisa. Na mimi sikuwahi kupewa hela yoyote na mtu ili ninunue gari. Ila kwa sababu sanaa yetu inajulikana ilivyo na ufanyaji wake wa kazi, kwa hiyo tu focus kwenye kazi. Haya masuala magari ni hapo tu. Hata nikisema leo nimenunuliwa na wewe, hata nikisema ninunuliwe na nani, ili mradi mambo yako yaende. It's okay kwangu mimi. Mimi sina tabu. Mimi Dady Mwambe.
Tumeona Sarafina ni mara yake ya kwanza naweza nikasema kuperform kwenye Nandy Festival. Je, amejipanga vipi kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki wanazidi kumpokea?
Sarafina ni msanii sasa hivi anaofanya vizuri. So show kama hii ya Nandy Festival inaofanya vizuri, yeye kama msanii ambaye anafanya vizuri lazima awepo. So mimi Nandy Festival naichukulia kiukubwa na naichukulia ipo juu sana kwa sababu ya hustling za Nandy, na ukizingatia Sarafina ni msichana na kesho na yeye tunamtegemea andae show yake, sijui itaitwaje, lakini swala kama hili kubwa lazima aje kusupport kwa namna moja ama nyingine.
Kwenye tetesi ambazo zilikuwepo na zinaendelea kuwepo ni kwamba Sarafina anamuiga Vanessa Mdee. Haijawahi kukuathiri wewe kama meneja wake kuhusiana na hizo skendo kwamba anamgeza Vanessa Mdee?
Sikio la watu wengi wakimsikia msanii ambaye anaotoka lazima wamfananishe na A-list ambao wanafanya vizuri kwa namna yoyote ile. Hata wewe mimi mwenyewe sauti yako ya utangazaji naifananisha na mtangazaji fulani, lakini kwa sababu ni mwanzo, kila anavyozidi kuchanganya anazidi kukua na anazidi kuadhirishia kama hichi ndio kipaji changu na sijavamia. So Sarafina uwezo wake ni mkubwa sana, na kufananishwa yeye na V, mimi kwangu mimi furaha, kwa sababu anafananishwa na msanii bora, hana skendo, hana kitu kibaya, anafanya kazi nzuri toka mpaka alipoachia mziki yeye ni stage ambayo ya watu wengine kuwapisha kufanya vizuri. So Sarafina atafanya mazuri ya Vanessa yote na hataacha hata moja, na atakuja kuendeleza na atakuja kufanya kikubwa. So me I'm happy kufananishwa na mtu yoyote Sarafina.